Naam, hii ni Baraka1 TV ambao kunasikiliza. Tuko saa 4 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 5 majira Afrika Mashariki, na ndugu yako hapo Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DGP. Na ndugu zangu, tumebadili programu kidogo kulingana na kwamba mambo yako mengi, habari ziko nyingi, unaona. Kwa hiyo ni lazima tuwe tunazishughulikia zote, zinakuja hivyo na zinatoka. Kuna kitu ambacho na nimependelea niweze kushare na wewe, sawa? Either utakuwa ushawahi kukisikia, ushawahi kukiona, lakini nataka nikukumbushe kidogo. Nakukumbusha hivi nikiwa kama mzalendo, mkongomani, raia ambaye nina machungu na nchi yangu na ambaye anataka mabadiliko yaweze kufanyika ili kuweza kufikia hatua ambayo kila mtu angalau awe anaelewa kwamba hiki kitu kikifanyika kitakuwa ni na madhara makubwa sana kwa wananchi. Hapa nataka nigusie hili swala la wanasiasa wetu ambao wako wanatumia damu ya Wakongomani kuweza kujitengenezea mazingira ya kuwa madarakani. Kuna huyu jamaa, huyu bwana huyu, huyu ni kamanda ambaye amefanya mauaji ya kuua Wakongomani kwa mgongo wa mwanasiasa mmoja ambaye anaitwa Mbusa Nyamwisi. Nafikiri sio mara ya kwanza kusikia hii jina, na kuna wale ambao wanajua. Naolo baboy ndeko na biso oyo bomona awa ye aza rebelle, azalaki kosala mosala na Mbusa Nyamwisi. Donc mosala na bango kaka ezalaki koboma ba Congolais po bazwa pouvoir. Ye moko aoloba ke komanda na bango Mbusa Nyamwisi, autorité morale na bango, ye nde apesaka bango ordre. Alobi po nini boza kimia, bosala eloko moko te, mais il faut bosala mouvement ti, il faut bosala eloko juu sasa mnafanya kitu ndio mnakuwa mko mnasikilika. Unaelewa? Donc utakuja comprendre kwamba hii situation ya kusema watu wakishafanya kitu, wakishafanya hivi ndio wanajikuta kwamba wanaonekana na wanapewa madaraka, ilikuwa ishaingia mwakili ya Bakongole ba mingi sana. Unaona? Mwakili sana sana sana. Yaani kila Kongole anaza waza ili kuacceder ku pouvoir il faut afanye ka kitu. Na kale kitu kuna vitu viwili. Moja, afanye groupe armé, na hii groupe armé itakuwa iko na contact na ba étranger, Baganda ama Banyarwanda. Deux, kuwa esclave wa autorité morale wa parti politique. Ina maana hakuna siku utakuna na ka president wa parti politique kenye yeye anafanya uko d'accord. Hata akijikojolea uko kusema ah, excellence. Excellence antuka iko na maîtrise sana. Hata akifanya hivi wewe uko ni ah, excellence hivyo. Yaani kumpamba mafuta tu autorité morale ile ni ya akili mbovu sana ni ya Wakongole. Sasa inafika tu mpaka watu wanakuwa wanaonekana kama vile akili zao hazifai. Tuko tunachekwa na watu, tunachekwa na mataifa mengine, tunaonekana hatufai, tunazalilika juu ya namna ba autorité morale wetu biko banaongoza nchi hii. Unaona? Sasa sisi kama raia wa nchi hii hatupaswi kukubali kuendelea kuteseka, kuendelea kunyanyasika, kuendelea kuzalilika juu ya baadhi ya watu. Ifike hatua kwamba tusimame kima na tuseme trop c'est trop, kwa hiyo tuchukue maamuzi makubwa. Ndio hili swala ambalo nilisema bana, inabidi ndugu zangu tuweze kuchangia, tuweze kusikiliza hii swala, tuone haya mambo ambayo yako yanafanyika, mauaji ambayo yako yanafanyika, watu gisi wako wanasababisha mauaji juu ya kuacceder pouvoir, juu ya kupata ministeri, juu ya kupata bumandateri, juu ya kuwa na hivi na hivi, unamwaga damu za watu. Donc haina tofauti na ushetani. Unaona? Haina tofauti na Illuminati. Ndugu zangu wa Kongomani, inasikitisha sana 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 sana, na inatia machungu na pia inatia huruma sana. Hebu tumsikilize huyu ndugu yetu hapa, mipango yote yenye walikuwa wako nayo wanapanga gisi ya kuja kumua maire de la ville wa Bunia, gisi Walikuwa banatembea kuwakamata watu, kufanya mambo, yani mambo ya hovyo hovyo sana. Hebu tujikumbushe tena kusikiliza hii, labda itatujenga. Lengo langu mimi ni kusema kwamba tuwe tunajikumbusha vitu ambavyo vilifanyika juzi, jana, vilivyopita mwaka jana, mwaka juzi, juu tuwe tunakumbuka. Paske Kongole tuko na habitude ya kusahau vitu mapema. Swala likifanyika tu unasahau mapema. Na ukisahau ile kwako unaona kama ni kawaida. Sasa inabidi mimi nimegundua kitu kimoja ambacho nitakuwa nafanya, nitakuwa nakukumbusha. Mwaka fulani kulikuwa hiki na hiki na hiki, hebu angalia gisi ule mwaka huu bwana alisemaga. Na ndio kile ambacho leo kiko kinaendelea. Tusikilize.
Jambo ndugu,
Jambo sana mzee Major.
utaweza tukumbusha jina lako?
Jina langu GD Lieutenant Colonel Kambale Kisaka Faustin, mtoto wa Mtwanga, famille de Mbusa Nyamwisi.
Kwa
Nilikuwa kupori, niko force ira force mumuji ya Beni. Mais leo tunaenda angalia force ile inakuwa force negative, iko rebelle, lakini chef wa mouvement
chunga kwanza, mbele ya kuendelea, ulitokea fasi gani, siku gani?
nilitoka Kainama, Kainama tunafika Boga Boga, mimi natokelea Idou
Ido province ya Ituri.
mprovinsi ya Ituri,
Pori kwenye mlikuwa mpori.
Ndio, c'est bien, c'est bien. Na ngizi umefika hapa.
na gizi mimi nafika hapa mgini ya Beni.
Très bien. Bwana Colonel, nilipenda nijue kule kuchama.
Ndio,
Ha?
ndio
Iko chama gani au juste? Jina ile chama ni chama gani na kazi gani mnafanya kupora?
iko chama cha Ira Force ya Wandande, na shefu yetu alikuwa hapa dernièrement Antipas Nyamwisi, ndo alikia tuachia kosini ya mwisho, anasema maire de la ville ya mugini ya Beni tumukamate, ameharibisha misio yenye alikuwa nayo.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio tulikuja tunasema hapana, hatuwezi ishi kwa pori wakati mtu kuna mangamanga bila kutupatia kitu kidogo.
Ndio.
Tukiambia government wamtie kumkono na wachie wale wapato wenzake wanamtia vitu wapate, njo tuendelee na vita. Ndio tunasema hapana, vita sisi tutagombana tena, wewe peke usambe kwa kule kwa mzee jibuke na kutuma kumugine tena, unaanza forme tena watoto wa mugine, tuanje mavitana na government iko mbaya.
Ni kusema hamuko ADF mais muko Ira Force.
Oh.
Ira Force tunavala jina ADF NALU juu tuproteger groupe yetu ya Bandande, juu basiseme ke Bandande wanataka créer vita katika muji.
Très bien, tu as bien répondu.
Kutoka kupori. Kutoka kupori mlitoka wa nani na nani ndio alikuwa shefu wa kikundi?
Wa kikundi ilikuwa mtoto ya Mbusa Nyamwisi wanamuita Wera Bachotsi,
Oui.
wanaita mwingine Birochwa, kama unamjua Birochwa alikuwa ku M23 zamani.
Were Bachosi
Birochwa
Birocha alikuwa kwa M23.
ndio,
Oui.
na ndio washefu wetu tulitoka nao.
Nani? Na njoo mlitoka nabo kupori.
Wale wengine nilikuelezea, haiko wale watu mliwavicha, ndio ile secret wanasema nisiseme hayo, lakini kakati roho yangu inasema nifungue roho yangu.
Birochwa. Birochwa nani?
Birochwa Kasereka,
Oui. Nini?
Eza wapi?
Bien. Tunaendelea.
ndio mimi nakusema
Ni kusema sa mulitoka kupori.
ndio,
Tunare Mai Mai Ira Force camouflé mujina ya ADF juu ya kusauvegarder reputation ya Banande.
ndio ADF NALU ya Bandande ni wewe.
Bako banajua ni ba ADF orke ni nyie. Si vile? Ni kusema mulitoka kupori batu ngapi?
Tulikuwa saa event tunachindikisha kiongozi general Joe Antipas Nyamwisi alisema haifike kufete nyonyi na haiko kudunia, iko na mekufa, tufanye nguvu zote tumuue juu ameribisha misio yenyewe tuko nayo kwa Ira Force.
Ndio.
Okay, yule kiongozi ni nani?
Ule kiongozi
Ule kiongozi mkiwa naye mwenye alipewa mission ya kukamata
iko Wera Soni Bachotsi general major, mtoto wa Mbusa Nyamwisi,
Unasema ni kiana ya nani? Oui.
mtoto ya jamaa au mtoto yake?
familia yabo juu familia yabo yote inaitwa Bachochi. Sie wote tuko mwingine mmoja mtu
Mulikia naye mpaka pa Beni
yeye alipanda gari vatire anakuja Beni. Sasa mimi akaniambia fanya nguvu yako nifuate nyuma. Sasa na mimi naangalia hapana, katika mateso tuko nazo zimetesa, Ira Force iko kiundo mwa kinaundwa kwa jina la mbaya.
sana.
Juu reputation wazazi yangu na baba yangu wa siku hizi haikale fasi moja, wanakuwa debandadi juu ya kuikala kwa pori. Juu nasikia watu wanakufa, wananiuliza unafanya nini kule, kitu gani? Mbusa atakupatia kitu gani? Familia yake ndio iko napatiwa mali, lakini iko na maantene zake ziko hapa kuvile wakina Bapiero wale wa shefu hapa wanavijua biko mzuri, watu mingi biko hapa Kasabi kule kuko watu, tukatembea tu tukafanya upelelezi kidogo, tunaweza pata wa kidogo kidogo wale wanatupatia information yote ya nchi hapa gizi mnatumuko.
Ndio. Sema ne pas peur. Ni kusema kiana wa Mbusa
Ndio
njo ulisema jina yake nani?
Wera Batoti Bukangani, ndio ine watu kina bunduki
Wera Bachosi iko deja ndani hapa kumungini. Aliingia na basoda ngapi? Bote bako na mabunduki avec mission ya kueliminer Nyonyi plus tard ku
nyonyi fete ishe na mekufa ashuke hapa Beni asikie nyonyi haiko kudunia, juu misio yake ifanye nini iendelee.
na amekufa. Lakini kiongozi, nitaniulize, umesema très bien juu ya mouvement Mai Mai Ira Force, muko camoufler mujina ya ADF ja kusauvegarder réputation ya banande.
Ndio
Hii mauaji si ni kundi tunje na bifanyaka wala?
ndio hiyo kundi hiyo kuua watu, tuko kwa pori kule, tunaweza kuta wewe peple uko kwa shamba yako, tunakwambia kamata pesa hizi uende tuzia chuvi, lakini usiambie government. Akakamata pesa zetu anakula, haizionekana. Tunaweza sakre watu kwa ajili ya ule mtu juu atupate chakula. Mzee alikuwa Afrika Kusini, muhimu siku depo anakuya juu tunapana tuanza na kidogo kidogo kuishi, lakini movement imekuwa mbaya juu ameenda tena Jackson, General Jackson wa Nyamirima ametoka kwa Nyamirima, saiko munini munjia ya huko Isale yuko na recruter kule. Leo hii kitu tunaongea na wewe, na recruter group Ira Force Mai Mai juu ya kupiganisha Kongo hii ku ordre ya mzetu juu wametosha ile. Sasa wanatafuta create Isale juu tutoke huku na ADF nazo, ADF nalo hawakuwa kinase, kwani tunakuwa nao magombano juu mjina yabo tunakamfule jina yabo, lakini sasa tunakutana naki na wao kama mapambano sena kwao.
C'est-à-dire nyie njo mko mnachinja batu na nemo.
Kuchinja watu iko ordre yetu si wa ADF NALU tunajivalisa ile jina, lakini kuchinja watu iko autorisé juu mzee juu mouvement juu ijulikane, wanasema mfumo wangi damu ya watu juu maisha. Lakini yeye anakuja hapa siku hajafanya pata miaka mbili hapa mwezi mbili alikia kuturwa Ebola, anatuambia juani amkuna sikilikana, tunasema tufanye nini? Hadi mkamate hii madifesi yao na masiraha zao. Tunasema hapana, tuko naangalia hali yenyewe itaendelea. Nyonyi anasema nyonyi kunafunga njia, c'est le chef d'état major giza alimpania rapport. Alijua nini amumue, mnaingia kwa mwingine, jua nini amumue. Ndio ilikuwa mission tumuue ndio tuendelee na operation.
Unasikia hizi kiongozi anauliza, usirépondre ya majibu ya nusunusu, tunapenda tujue.
Mimi nafuata adeoro ndio
Juu ulisema unaweza tuma chumvi mtu akuye nyo mnalipisha kisasi. Basi mavillages yote nyo mnatumaka tu batu bauze chumvi na bailetake kisha mnachinja batu.
donc kuko wengine tunamuitaka akuya yaungane na sisi banezi katala ile village. Tunafika tunafanya sensibilisation yetu, mkuje tuungane na nyie juu mnaangalia ila force tumekuwa kidogo, mamlaka yetu tumeisha, mzee akangana Afrika DC, tufanye nguvu tukue wa mingi juu tumtoshe kule. Baka katala ifo tufanye massacre juu waogope mara moja, asema ah kwesi aba ndugu wetu wananja tuua tuingie juu kwa tupatia watoto wao juu tunaacha ile mwingine hatutakuwa gombana tena nao.
Mauaji ya kwanza mulianza mwaka gani?
Mawazi ya kwanza sisi kuanja tulianja mu 2013 hapa mji mwingine ya Beni. Tulianja kwanza kwa babake Nyonyi, mamake Nyonyi pale Matonge tulifanyishaka pale.
Kwa babake na Nyonyi. Nyinyi ndio mlimfanyiziaka.
Ya pili tukianja huku Magrabene manjia ya mapori huku Mayangosi hapa Nyaleke tukifanya mambo zile, lakini tunafika kwa mwisho sasa kuangalia mtu mwingine anawina, lakini sisi tunatesikia kwa pori juu ya mauaji tutakati.
Bon, wakati wanaunda kikundi kia Ira Force, objectif ya ile kikundi ilikuwaka ni nini mbele ya kuingia kwa mauaji?
Ndio objectif ya kikundi hiyo ya Ira Force, wakati President la Republique Joseph Kabila alikuwa ku pouvoir yake, ilikuwa siku bazimaka balkanisation M23, tunashinda tunafungula chama yetu Sasa tunaangalia inchi na inacheza, wanakimbiza mzee njoo mzee anasema no. Gizi wananikimbiza kunitosha ku fonction zangu za ministere, muunde ile troupe muitoshe jina Mai Mai, mujitie ADF NALU, mwanje onesha massacre ti wakati nini batasanje huyu president. Ule president atakuwa na besoin yangu jua nipatie fonction. Sasa ifo kukaza mingi sana juu mimi nitakuwa na mlomba ni ukuje nipatie niende kule kwetu, mitajua namna gani wale watu watatoka ndani ya porini. Ndio ilikuwa objectif yake, lakini leo tena nasanya nasema no, bana mkatala wa ministère, ifo tukaze nguvu sie Wandande. Ndio anakamata na Wandande wote wapa wa asili wasili wanajua ile mpango yote ya Ira Force gizi tuko kupori.
Sasa
Ulisema kama nyie bote kwa ujumla mnaweza kuwa ngapi?
Tunaweza kuwa 3000 hommes.
Na masilaha gani na gani ambayo mko nayo?
PKM tuko nazo, RPG tuko nazo, Mipwe 30 tuko nayo, Morte 60 tuko nayo, 82 tuko nayo.
leadership.
Ilo silaha zake za zamani zile alikuwa anatumikisha kwa KML ziliwekwa kumgini ya Mtwanga Kurwenzori. Sasa mtoto wake alitoka komanda secteur Edouard, njoo tukitosha kile masira tunaenda nazo.
Naam, asante sana, asante sana ndugu jamaa na marafiki. Jide Kizenga Tembele, King Sel, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Hasani Ramadhan, Akis Kandeke, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine. Namwona ndugu yangu pia hapa Jedone Butoto maarufu kama Meshak, na big up kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnatusikiliza. Nimependa sana kuona jinsi wote tuko tunashirikiana kwa pamoja, da Irene, da Feza, da Letitia. Tukutane majira ya saa 6 mchana.